Wanawake ni viumbe ambao hawaeleweki kirahisi, yaani wanakuwa na tabia nyingi ambazo haziwezi kueleweka. Unaweza kuwa unaishi na mwanamke kwa muda mrefu hadi ikafikia mahali ukahisi kuwa unamjua vizuri, lakini akaja kubadilikia na kugeuka ghafla. Kwa mfano, unaweza kumtongoza mwanamke kwa muda mrefu ukaona anaelekea ukubali, mara siku moja anakukataa na unashindwa kuelewa shida ni nini. Ni dhahiri mambo kama haya hutokea. Unachotakiwa kufanya ni kutambua mambo ambayo yanaweza kumfanya mwanamke akupuuzie. Kwa wakati huu nitakuelezea ishara kuu tatu ambazo zinafanya mwanamke akunyamazie. Moja, hajui kuwasiliana na wewe ili kupata kile kitu anachotaka kutoka kwako. Wanawake wengi wanakuwa wachangamfu kuongea, wanaweza kuongea siku nzima na yeyote na wakamwambia chochote kile wanachotaka, lakini tatizo ni kuwa wakiingia katika mahusiano wanaweza kuwanyamazia wapenzi wao kwa kuwa wanashindwa jinsi ya kuongea nao. Inaweza kuwa maongezi yanapotea kwa kuwa hawajazoeana katika maisha yao mapya ya mahusiano. Kwa hiyo inaweza kufikia mahali mwanamke huyo akakunyamazia kabisa. Jambo la kufanya ili kuepuka hali kama hii ni kuhakikisha kuwa ukimwona mwanamke ama mpenzi wako anakunyamazia na hujui sababu zake, ni bora umuulize shida iko wapi. Pia kwa upande wako jaribu kuvivunja vizingiti vyako ili mwanamke huyu aweze kuongea na wewe kiurahisi zaidi. Mbili, anaona kuwa au msikilizi. Wanawake ni viumbe wa kusikilizwa, wanapenda kuona watu wakiwasikiliza. Hivyo wakiona dalili ama ishara kuwa wanapuuzwa hasa na wapenzi wao, basi nafikia mahali wanaamua kunyamaza. Hali hii hutokea wakati ambapo unamkatiza usemi mara kwa mara, ama wakati mnabishana unabadilisha mada na kadhalika. Hali hii humfanya mwanamke kujiona kuwa hana usemi mbele yako, hivyo kuamua kunyamaza. Kuepuka hali kama hii ni kuhakikisha kuwa unajipatia nafasi ya kumsikiliza mpenzi wako. Pia hupaswi kumkatiza usemi mara kwa mara ama kubadilisha mada. Mwanamke ameumbwa kuongea na mwanaume ameumbwa kusikiliza. Tatu, hana maneno mazuri yeyote ya kukwambia. Wakati mwingine mwanamke anaweza kunyamazia kwa kuwa amechoshwa na tabia zako kiasi cha kuwa anashindwa kutamka maneno mazuri kwako. Labda anakuona umridhishi kama zamani. Labda kitambo ulikuwa unampeleka deti, ulikuwa unamnunulia zawadi na kumsurprise mara kwa mara, lakini siku hizi anakuona unachati na wanawake ovyo, unakuja umechelewa nyumbani, ama unakuwa na tabia mbaya ambazo hazifai. Hii inaweza kuwa sababu ya kunyamaza kutokana na kwamba anaogopa kuongea na wewe kwa kuwa anaweza kutamkia maneno machafu ambayo hutayapenda kamwe. Hivyo basi hapo ukimuona anakuwa na tabia kama hizi, unamuuliza tatizo liko wapi. Kama umejiona kuwa wewe mwenendo wako wa maisha umebadilika, basi inakubidi ubadilike ili mpenzi wako aweze kuongea na wewe tena. Haya ndiyo mambo makuu ambayo huweza kumfanya mpenzi wako kukunyamazia. Hatari hapa ni kupuuza mambo haya. Iwapo mwanamke ataendelea kukunyamazia alafu wewe utafute suluhu la tatizo hilo, inaweza kufikia pahali pabaya, kwa kuwa mwanamke kama huyu anaweza kuamua kujiondoa katika mahusiano ambayo hayana furaha yoyote kwake. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante.